Mtoro TV.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad anzalna ayatin mubayyinat, wallahi hakika tumeziteremsha aya zenye kubainisha kila linalohitajiwa. Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, Mwenyezi Mungu anamuongoa mtakaye kwenye njia iliyonyoka. Aliposema laqad, ile lamu ile ni muwati'atun lilqasam, imekuja kwa ajili ya kiapo hapo, lakini kile kiapo hakikutajwa, kimeondoshwa, ni mahdhufu. Makadirio kama kusema wallahi wallahi laqad anzalna. Kwa hiyo laqad anzalna, wallahi hakika tumeteremsha ayati mubayinat, aya zenye kuweka wazi, aya zenye kupambanua kila linalohitajiwa katika maisha ya wanadamu. Aya zenyewe ni zipi? Hiya alquran, ni Quran. Kana kwamba anasema wallahi hakika tumeiteremsha Qurani kuwabainishia na kuwapambanulia watu mambo ambayo yenye kuwazunguka katika maisha yao ya dunia, maisha yao ya akhera. Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, Mwenyezi Mungu anamuongoa mtakaye kwenye njia iliyonyoka, kubainisha kwamba uongofu uko chini ya mkono wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uongofu ni wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamuongoa amtakaye, hamuongoi ila yule ambaye Mwenyezi Mungu amemfidikiza kwa msaada wake na radhi zake na mapenzi yake akamfanya aweze kuongoka. Ndio maana siku zote natakiwa watu wamwombe Mwenyezi Mungu hidaya, alhidaya, yani uongofu. Mwenyezi Mungu awaongoe watu hao. Baada ya kusema hivyo, akaingia katika kueleza hali ya wanafiki. Wayaquluna amanna billah, na wanasema wanafiki amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha, wa birrasul, na tumemwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ata'na, na tunawatii wote wawili, tunamtii Mungu na tunamtii na mtume pia, fima hakama bi, katika yale yote ambayo wameyahukumu, yani aliyohukumu Mungu na aliyoyabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na Mungu, sisi tunawatii. Hayo ni maneno yao ya wanafiki, kazi yao ni kufanya namna hiyo. Thumma yatawalla fariqun minhum, kisha linakengeuka kundi miongoni mwao, min ba'di dhalika, baada ya hayo. Wama ulaika bilmu'minin, na hawakuwa hao ni wenye kuamini. Yani hao si watu waliozoewa kwa maneno yao yaliyo katika nyoyo zao hayalingani na yale yaliyo katika ndimi zao. Wanasema kwa maneno yao na ndimi zao mambo ambayo hayako katika nyoyo zao, na hao ndio wanafiki. Darasa zilizopita huko nyuma tulieleza asili ya neno unafiki, nilieleza sana, nadhani limeeleweka hilo kwamba limetokana na neno la Kiarabu lenye maana yale matobo matobo, yale matundu yanayopatikana katika vichuguu au sehemu zenye mwinuko ambazo wanaingia nyoka, alafu unapomwona nyoka anaingia unaona kama ameingia kweli, kumbe yule nyoka amedanganya tu, ameingiza kichwa kenda, kisha baadaye anakirudisha kichwa katikati, anauvuta mkia wake unaingia ndani, alafu kichwa kinakuwa kimetega hapa juu. Lakini wewe katika akili unasema hapa kaingia nyoka, Ukikanyaga amekugonga. Ndio sawa sawa na wanafiki. Wanafiki wameambiwa ni wanafiki kwa sababu ya hizo ndio staili zao, wanasema kwa ndimi zao mambo ambayo hayako katika nyoyo zao, na ni wengi wanafiki. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake yote ameishi na wanafiki, hasa kule Madina ameishi na wanafiki mpaka mwisho mwisho wa umri wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kuwatoa wanafiki. Kwamba jamani, leo nitawatoa wanafiki hapa, wakati wangu wa kuondoka unaonekana uko karibu. Akasema, wewe mnafiki, wewe mnafiki, wewe mnafiki, toka, wewe mnafiki, toka. Akawatoa wanafiki wengi sana. Na Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuwa hayupo. Sasa anafika msikitini, anaona watu watolewa, mbona watu wanabaki kidogo, watu wengi wanatoka, vipi? Kaambia Mtume sallam anawatoa wanafiki. Ah, mimi si katika hao wanafiki, isije ikawa na mimi katika hao wanafiki ambao wanatarajiwa kutolewa. Basi akaingia ndani, akamwona Mtume akushughulika naye kumwambia toka wewe mnafiki. Wenzetu masahaba walikuwa na hali ya namna hiyo, na kinachotuumiza sisi kikubwa sana ni wanafiki katika maeneo yetu, wanafiki misikitini, wanafiki katika madrasa, wanafiki katika jumuiya zetu. Wanatuumiza kwa sababu sifa zao wamejipamba kuwa ni Waislamu, wanaswali, wanasemea mambo, wanatoa rai nzuri ambazo unaweza kuona rai zao bora zaidi, kumbe wanasema mdomoni tu, lakini nyoyo zao haziko. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawazungumza hapo, wanasema wanafiki, amanna billah, tumemwamini Mungu, wa bir rasul, tumemwamini na Mtume Muhammad sallam, wa ata'na, na tunawatii wote wawili, tunamtii Mungu na mtume wake. Thumma yatawalla fariqun minhum, kisha linakengeuka kundi miongoni mwao, miongoni mwao kundi linakengeuka. Min ba'di dhalika, baada ya hayo walioyasema kwamba wamemwamini Mungu na kumwamini mtume. Mwenyezi Mungu anabainisha watu wa namna hiyo ambao ni wanafiki. Wama ulaika bilmu'minin, na hakuwa hao ni waumini, hao si waumini, hao si waumini, hao ni wanafiki. Wa innal munafiqin fi darki al-asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika tabaka za chini motoni.
Hii ni Mtoro TV.